Njoo mami. Huyu mama kila ndoto yeye yumo tu. Njoo. Yeye kila ndoto yumo. Sema tena amen. Mungu akupe neema mwanangu. Akupe neema kabisa. Inua mikono yako juu hapo. Maana naona kila nikiuliza ndoto yumo. Sema tena amen. Inua mikono yako juu na Mungu anakusaidia leo. Maanake una kitu kikubwa sana. Yaani pale umezingirwa. Mungu akupe mabawa ya kupaa utoke katikati yao.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yaani biashara, yaani manake gari nayo inayumba, anaendesha inayumba. Hey! Ay, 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 ay. Ay, ay. Angalia tu kwa kuangalia tu hapa, angalia mikono inavyo sweat. Tayari imeshaloa mikono. Manake biashara anaweza kawa anaiendesha vibaya. Ay, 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 ay. Hiyo roho na hizo ndoto tunazoletewa, matokeo yake, makusudio yake leo yanaharibiwa. Yanaharibiwa. Na kuna mwingine nikisema ndoto hii nani hanyoshi hata wakati ameota sana. Mungu anakupa neema. Ay, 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 ay. Napoongea hapa naambiwa kuna ndoto anaikumbuka sasa hivi. Na hiyo ndoto anayoikumbuka ni ndoto ambayo mpaka sasa inafanya kazi. Mpaka sasa hii inafanya kazi. Kuna ndoto sasa hivi inakuja tu hapa. Inakuja hapa. Ay, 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 ay. Inakuja hapa. Sasa hivi tusikie hiyo. Jumba muhimu sana, somo la muhimu sana ni somo hili. Hii ndoto nairuhusu itokee kwake tena. Yaani manake kama ni kuikumbuka ikumbuke, kama ni kuiota tena uiote tena. Lala usingizi wote ndoto. Mwacha lale hapo. Alafu akiamka atatusimulia ndoto. Sema tena amen. Aote ndoto asiote? Aote ngapi? Zote mtakesha hapo. Sema tena amen. Sema tena amina. Umeota mbili muda wote huo? Jamani, ameota mbili tu. Tuambie ndoto ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto ya kwanza nimeota nafanya mtihani, nilikuwa na wenzangu. Nafanya mtihani, nipo na wenzangu. Sasa katika kufanya mtihani yule mtu akawa anamwambia kwamba mbona hili swali naliweza?
Sauti ongeza.
Mbona hili swali naliweza? Tukawa tunabishana, ananiambia kwamba yeye ndo anaweza, mimi siwezi.
Yeye ndo anaweza, wewe huwezi.
Ndio.
Ila ulimwambia hili swali unaliweza.
Ndio.
Unaona mambo hayo, anamwambia huwezi. Anamwambia wewe huwezi. Safari ataweza. Ndoto nyingine?
Ndoto ya pili ni kwamba kuna mwenzangu akawa ananiambia, nikamwambia kwamba nataka nifundishe kuendesha gari. Akasema kukufundisha naweza, lakini sitaki wewe ujue. Kwa hiyo akawa katika kuendesha na mimi nang'ang'ania kwamba niende nikaendeshe hilo gari.
Pigia Yesu makofi. Jamani, hizi ndoto ameziota sasa hivi hapa wakati amelala hapo. Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana ndoto ni halisi. Ndoto ni kengele ya mambo yanayokuja. Manake huyu kuna mahali anatakiwa kwenda, kuna mtu anamwambia, anamzuia, anamshika shati, wewe huwezi. Manake huyu mama kuna anawaza vitu vikubwa. Ila kuna mtu anamzuia mpaka gari mwanangu, mpaka aendeshe. Hawataki uendeshe biashara. Inua mikono yako juu, Mungu akupe neema tena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu juu yako, msaidie. Iwe juu yako hiyo neema. Hiyo neema iwe juu yako kuanzia leo. Uende mahali pako. Shita kapala zavai. Iza. Shh. Take it. Pokea hiyo nguvu ya kwenda mahali pako. Wasikuzuie tena. Wasikuzuie tena. Wasikuzuie tena. Wasikuzuie tena. Mweke chini hapo tu. Mweke chini hapo watumishi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Yes, yeah.
Njoo hapa mbele, kimbia. Kimbia hapa mbele, fanya haraka. Kimbia upesi. Imejirudia zaidi ya mara tatu. Amangalie huko. Yeah. Karamasaya. Bado mwingine mmoja. Yeah. Zarabaya. Wanatosha. Sema tena amen. Sema tena amina.
Amen.
Na nilisema ninapokuita hapa mbele unatakiwa ukimbie haraka kwa sababu utapata faida. Utapata we faida. Kwa sababu kuna kitu Roho Mtakatifu atafanya pia. Tena inakuwa kama special kabisa. Sema tena amen. Itakuwa kama special kabisa. Atafanya. Haya, mpatie mic tuambie ndoto ipi mtumishi? Yoyote tu unajua ili tukuonyeshe kuwa ndoto ni kweli, ni halisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewahi kuota mara nyingi nipo darasani, lakini mwalimu aina anakuja na mtihani au anakuja na kitu chochote ambacho amekificha, lakini anasema kuna mtu mmoja tu humu ndani ya hili darasa, unakuta wanafunzi ni wengi, ambaye ana uwezo wa kuangalia kwa dakika chache au kwa sekunde, hata kama vitu viko 100, afu vyote akavitaja.
Mwalimu anasema kuna mtu mmoja. Na huyo mmoja alikuwa nani?
Sasa akawa ananiambia mimi ndio naweza.
Ya maana yake ni wewe. Huyo mwalimu huyo darasani.
Mwalimu Darasani.
Na wakati anaelezea ana furaha.
Ana furaha.
Na wewe pia una furaha.
Mimi nikawa nilikuwa na furaha, lakini nikawa nasema vikiwa 100 kweli nitaviweza. Lakini watu wengine pale wakawa wananyosha mkono kwamba na si mbona tunaweza. Wakawa walivyoitwa pale mbele wanashindwa. Akasema ngoja niwaoneshe kama huyu anaweza. Kwa hiyo aliponiita mimi pale akafunua kile kitu. Vipo vitu vingi sana, lakini nilivyoangalia tu vyote nikavitaja.
Ukavitaja.
Yaani kwa sekunde chache. Imekuwa ikirudia mara kwa mara.
Mara kwa mara. Sasa kwa kweli hiyo ndoto ni nzuri sana. Sio mbaya. Maana yake ndani yako kuna uwezo. Sawa? Ndani yako kuna nini? Ndani yako kuna uwezo. Na huo uwezo Mungu atauthibitisha kwako. Huo uwezo. Angalia, niliposema tu kuthibitisha, wewe unasikia kama nguvu hivi. Niliposema uwezo. Uwezo ni nguvu. Na kwa kawaida ukiota ndoto zaidi ya mara mbili, maana yake hiyo ndoto Mungu ataithibitisha upesi. Huo uwezo ulio ndani yako Mungu authibitishe upesi. Mimi nataka niruhusu hiyo nguvu ya kuthibitisha huo uwezo. Huo uwezo. Kerabasita palia. Hallelujah. Aya, sasa sikiliza. Hiyo ndoto mara mwisho umeota lini?
Kama wiki moja.
Wiki moja tu. Yaani maana juzi tunajua. Sasa sikiliza. Tabidi tuote tena hiyo ndoto. Kama ndoto ni halisi, tuione tena. Alafu utakuwa na uwezo wa kumuuliza mwalimu, hivi vitu maana yake ni nini? Ukiwa kwenye hiyo atmosphere. Haya, ukiwa umesimama hiyo ndoto uione tena. Aha. Unamwona mwalimu huyo? Unamwona mwalimu huyo? Anakuonyesha nini? Jamani, mwalimu yupo tayari. Anakuonyesha nini? Mtumishi anakuonyesha nini mwalimu? Biblia. Ninapenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu. Anamuonyesha Biblia vile vitu, kile kitu ndani yake kuna Biblia. Kuna vitu ana uwezo.
Uwezo mtumishi, ndio nikasema hiyo ni ndoto nzuri sana yeye kwake, na ni kitu ambacho amekiona mara kwa mara, mara kwa mara. Na mtu kama huyu anaweza apite mahali pagumu, lakini hakuna siku atakata tamaa. Anapita navuka, anapita navuka. Ehe, Biblia na nini tena? Kingine hicho hapo anakuonyesha. Roho wa Bwana yuko hapo, anakufundisha kwa habari ya ndoto yako. Nini tena hiyo? Roho Mtakatifu ni halisi, unajua. Nini tena hiyo? Sikia sauti. Haya. Bible sawa ipo. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Matendo ya Mitume, jinsi alivyompaka Yesu mafuta kwa roho na nguvu. Huo uwezo uwe juu yako, msaidie. Hivyo vitu vingi mbona mimi naona watu. Hivyo vitu vingi mimi naona watu. Watu. Mami nini hiyo? Eh? Pokea huo uwezo in Jesus name, iwe kwako. Huo uwezo uwe juu yake. Hallelujah. Kumbe ndoto ni halisi. Ndoto gani mtumishi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndani ya wiki moja zaidi ya mara tatu naota kumiliki magari mengi.
Anaota kumiliki magari mengi.
Zaidi ya mara tatu.
Zaidi ya mara tatu umeota.
Ndani ya wiki moja.
Wiki moja ipi? Hiyo iliyopita au hivi karibuni?
Kuanzia iliyopita mpaka hapa tulipo leo.
Mpaka hapa. Pigia Yesu makofi. Anaota kumiliki magari. Sema tena amen. Unajua mawazo ya Mungu hayachunguziki. Sema tena amen. Sema tena amina. Na huyu amekuja hapa hivi karibuni tu huyu mzee, na tukaanza maombi. Sasa ndoto zinakuletea taarifa. Ndoto zinampa mtu faraja. Usiogope, kuna hiki na hiki na hiki. Sema tena amen. Haijalishi una hali mbaya kiasi gani, haijalishi una machozi, haijalishi unapita mahali pagumu, unashangaa usiku unaota ndoto nzuri. Nini maana yake? Kamuulize Yakobo. Yakobo ametoka nyumbani, amegombana na ndugu yake, ana magomvi, amelala njiani, yuko hoe na mawazo. Anaota ndoto malaika wanapanda na kushuka. Alafu anaambiwa mimi ni Mungu wa baba yako Isaka, huku nakoenda utafanikiwa. Mke nimekupa, watoto nimekupa, mali nimekupa. Kwenye ndoto akashituka, amelala nje. Wewe hujawahi lala nje, kweli sio kweli? Akashituka akasema bila shaka Mungu hapa yupo. Sema tena amen. Ana hali mbaya. Kwa hiyo ndoto zinakuja, usiogope, kuna hiki na hiki kitafanikiwa. Na Mungu akamwambia kwenye ndoto Yakobo, nitakuwa pamoja na wewe mpaka nitakapoyatimiza haya. Na mimi nasema hayo, Mungu atakuwa pamoja na wewe mpaka atakapoyatimiza. Inua mikono yako juu, tamke neno la kinabii kwako. Natangaza ulioyaona Bwana yatimize. Na mtu I say, mzee, subiri kidogo. Manake ushaikuwa na magari au? Ushakuwa nayo? Una mambo hayo? Yashaikuwepo magari. Manake neema inamtafuta tena. Yaliyoliwa na nzige na madumadu yanaweza rejeshwa tena. Nasema amen. Nafungua milango, waliokusahau wakukumbuke. Hiyo ndoto ifanyike halisi kwenye maisha yako. Karabasita badarush. Pash Ramos. Iwe halisi kwako na uone matokeo chanya in Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi. Mzee, umeota nini?
Vitu ambavyo vinanitokeaga mara kwa mara viko vingi.
Vingi.
Viko vingi. Ndoto ya kuwa kijijini hii inanitokea mara kwa mara.
Kijijini kwenu?
Kijijini kwetu.
Unafanya nini?
Inakuwaga yani sifanyi lolote, lakini inakuwaga tu yani siku zingine inakuwa kama tu yani napokelewa na watu wa nyumbani, siku zingine tu yani naongea na watu wa nyumbani, hii inanitokea mara nyingi.
Wanasema wao amekuja.
Sasa ndoto zingine zinanijia mara kwa mara ni za kuwa maporini.
Jamani, simesikia maana yake?
Kuwa maporini zinanitokea mara kwa mara. Sasa utakuta saa zingine unakutana na viumbe tu, saa zingine ambao unakuwa hujui.
Weka mic mdomoni,
Unakuwa kama hujui, yani watu sio watu, yani unashindwa kuelewa saa zingine.
Porini. Lakini hivyo viumbe havikugusi unajua.
Havinigusi.
Unaona, kwa sababu ndio tafasiri kwamba maana yake wewe ni kiongozi umechaguliwa upande ule.
Utakuta yani saa zingine ni wanyama, siku zingine ni viumbe kama watu, siku zingine ni sielewi, saa zingine yani vinakuwa yani siku zingine nikasema hivi kama vinguruwe, lakini sio vinguruwe. Lakini ukija kuangalia ni vimbilikimo kama maemoro, lakini ukiangalia kama vizeruzeru, lakini una binti kama vizeruzeru.
Havieleweki.
Havieleweki.
Leo vitapigwa kwa jina la Yesu. Nasema leo vitapigwa.
Zingine hizi ndo hizo nazo zimenitokea mara nyingi, ya kuona kama vile nafanya miujiza na niko juu ya madhabahu na waombea watu, lakini na wanapokea watoto wanafanya, lakini wakati mimi sijui kuomba wala kuombea watu.
Sema tena amen. Sema tena amina. Sasa maana yake ni nini? Maana cha kwanza nimekufunza ukiwa unaota upo kijijini kwenu. Jamani, si ndio eh? Maana yake mizimu ya kwenu inafanyaje? Inakuita. Lakini pia akazungumzia kwa habari ya polini, anaona wanyama lakini ni kama anawatiisha. Ni kama vimbilikimu hivi. Vinyama ambavyo havieleweki lakini havimugusi. Yeye ni kama kiongozi. Manake upande ule wao ulikuwa uchaguzi wao, wewe utumike na mizimu ya kule. Ndio tafasiri yake huyu. Lakini pia ukiona mizimu imekuchagua, Mungu alikuchagua tangu zamani. Sema amen. Ndio maana unaona tena ndoto zingine anazoziota, anaota naombea watu. Huo ndio uhalisia wa huyu mtu. Sema tena amen. Sema tena amina. Manake uhalisia wa mtu huyu anatakiwa awe mtumishi wa Mungu. Akinyosha mkono mtu apone. Sema amen. Sema tena amina. Kwa maana hiyo sasa, kwa maana hiyo unapoota ndoto aina moja zaidi ya mara tatu mara nne, maana yake hicho kitu kipo serious. Anaota hivyo za shetani na za Mungu pia. Tafasiri yake maana yake ni maana yake wote ni mnyukano huo. Shetani na nani? Na Mungu ananyukana, wanamtaka huyu huyu mmoja. Sema tena amen. Lakini mwisho wa siku Mungu atasema niachie lango langu likafanyaje? Likanitumikie. Sema tena amen. Sema tena amen. Ataachiliwa. Sema amina. Kuna mtu hajasikia bado. Nasema ni leo ataachiliwa. Sema amen. Sema tena amina. Leo atafanyaje? Ataachiliwa. Inafaa umesikia? Inafaa mtumikie Mungu. Au unasemaje baba? Inua mikono yako juu. Lazima tuondoe kwanza hizo za kwe. Aise, kwenu wapi huko? Mbeya. Jamani Mbeya. Watu wa Mbeya mpo? Hawapo Mbeya. Watu wa Mbeya hampo? Wapo watu wa Mbeya. Inua mikono yako juu. Tunaenda pale Mbeya. Isanga au Itumba? Ileje? Kyela. Kyela. Sikiliza, tunaenda Kyela sasa hivi tu. Wapi? Kyela. Sasa safari tukienda ni wao watatetemeka. Hawakupokei hata. Maana tunaenda kwa mwaliko mwingine. Wa Zaburi 104 mstari wa 4, huwafanya malaika zake kuwa kama nini? Kuwa kama upepo, na watumishi wake moto wa miali. Tayari tumeenda hapo. Aha. Unaona tumefika Kyela, wanatetemeka.
Wana vibrate. Na tumekuja kuchukua kila kitu cha huyu baba, pasiwepo na mahusiano tena. Mmezoea kumharibia. Miaka 10 iliyopita mlimharibia. Mnakumbuka? Miaka 10 iliyopita mlimharibia kazi. Watu watasema kamatwa. Sema tena kamatwa. Aha. Tayari tumefika huko, najua Kyela. Jina lake tunalikomboa kwa damu ya Yesu, na mikono yake tunairudisha isikae tena kwenye chumba cha zamani. Kulikuwa na nyumba ya zamani sana pale kwao. Ile nyumba anaiota sana. Kuna kitu kilifanyika kwenye ile nyumba ya zamani. Nyumba ya zamani. Nyumba ya zamani. Na kile kilichofanyika nyumba ya zamani, na nyumba ya zamani haikuwa na sakafu, ilikuwa ni udongo tu chini. Na hilo agano linavunjika leo kwa jina la Yesu. Kutoka leo, ili lango lazima limtumikie Mungu. Moja. Aha. Nisaidie kusema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema kwenye kile chumba chochote walichomlisha kama agano la mizimu, haijalishi alikuwa mdogo, haijalishi alikuwa kijana, lile agano la chakula, agano la nyama livunjike sasa. Anasikia kutapika. Kwenye kile chumba kuna kitu kilifanyika. Kwenye kile chumba, yeyote ambaye walifanya agano kupitia chakula, leo hii anaachiliwa ghafla. Go. Moja. Sita kapala zuva la dia. Brade zanuka mayata. Jesus. Dalili ya nini ya mtu aliyekula? Ribazuna makuta. Pariza abadia. Kila agano la ng'ombe, la mbuzi, hizo nyama zake toka. Yes, achia kila mahali. Hebu nyosha mikono, sema fire. Say fire. Say fire. Say fire. Sema fire. Sema tena fire. Mizimu iliyokamata hatua zangu, iliyokamata nyota, iliyokamata miguu, iliyokamata mikono, iliyokamata tumbo, Say fire.
Iliyokamata tumbo. Fire.
Hey. Kama tarau shita kapa. Acha miguu hiyo. Acha miguu. Okay. Angalia miguu inaachiliwa. Hey, 1 2. Acha miguu yake, acha hatua zake ziachiliwe. Zinatoka mbali, zinatoka Kyela. Kyela. Ardhi ya Kyela. Udongo wa Kyela. Umkatae mtu. Umkatae mtu. Lazima ukatae. Halo, lazima uachie huyu. Sema tena fire.
Fire.
Angalia miguu hiyo. Hiyo miguu lazima itoke leo. Sema miguu yangu inatoka.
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 Ilikofungiwa kwenye chumba.
Nilipofungiwa kwenye chumba.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Miguu yangu inatoka.
Miguu yangu inatoka.
Hebu simama, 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 sema miguu yangu inatoka.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kokote.
Kokote.
Ilikofungiwa.
Ilikofungiwa.
Leo inatoka.
Leo inatoka.
Sema njoo.
Njoo.
Sema njoo miguu yangu.
Njoo miguu yangu.
Njoo miguu yangu. Kwa jina la Yesu. Sema njoo. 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 Karabashataba. Angalia miguu inarudi. Sema lazima arudi. Sema lazima nirudi. Lazima nirudi. Lazima nirudi. Katika jina la Yesu. Chochote kilichofanyika Kwenye ile nyumba kule kijijini, ile nyumba ya zamani ambayo sasa hivi haipo tena, haipo tena, haipo tena. Ninatoka ndani yake, ninatoka ndani yake. Sema njoo, sema tena njoo, sema tena njoo, sema tena njoo. Ay, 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 ay. Hii ni ishara kwamba anarudi. Kaa tena kidogo, kaa tena kidogo, anarudi. Yeye acha rudi, yeye acha rudi. Rapo sheketei rabo sandaya, anarudi. Karabasila barea, anarudi. Na kuanzia leo imeandikwa kitabu cha Isaya 10:27, kwa kutiwa mafuta kila mzigo mabegani utaondoka, utaondoka mzigo mabegani, na ile nila shingoni itaondoka shingoni. Hey, come out, come out. Karabasata rabasaya. Ukimuuliza nini anaona utashangaa sana, lakini naona ukombozi juu yake kuanzia leo. Sema kuanzia leo, roho yoyote iliyokuwa ina operate kwenye maisha yangu naipiga stop, ninaifunga, isioperate tena, isinichukue tena, isinipeleke Kigoma tena, isinipeleke Kigoma tena, katika jina la Yesu.
Kuwa na picha yangu naipiga stop, ninaifunga isioperate tena, isinichukue tena, isipeleke Dodoma tena, isipeleke Dodoma tena, Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, nimefunguliwa,
Kuanzia leo nimefunguliwa.
Mwisho kabisa. Moja, nikihesabu ya tatu kesi imeisha. Hiyo mara ya kwanza rapaya. Hiyo mara ya kwanza 1 2. Hiyo mara ya kwanza. Hiyo mara ya kwanza. Hiyo mara ya kwanza. Mara ya pili. Hey, hiyo mara ya pili. Nikihesabu ya tatu, ukombozi uko juu yake. Uko juu yake yeye na mke wake, yeye na watoto. Nasikia watoto. Masuta peria ira sunemeketa. Watoto, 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 watoto. Mimi naamini hapa kuna ukombozi unafanyika. Ni kitu gani kinamzungusha? Ni nguvu ya Mungu inafanya operation. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Ninaposema tatu, mara ya mwisho say power. Msaidie hapo. Mwisho wa mateso, mwisho. Mwisho, mwisho wa kilio. Sema fire.
Fire.
Sema moto mara saba.
Moto.
Sema moto mara saba.
Moto.
Sema moto mara saba.
Moto mara saba.
Sema mti umeanguka.
Mti umeanguka.
Sema mti umeanguka.
Mti umeanguka.
Sema mti umeanguka.
Mti umeanguka.
Sema jiwe limepasuka.
Jiwe limepasuka.
Jiwe limepasuka.
Jiwe limepasuka.
Jiwe limepasuka.
Jiwe limepasuka.
Sema pasua.
Pasua.
Sema pasua.
Pasua.
Sema pasua.
Pasua.
Sema pasua.
Pasua.
Sema pasua. Sema pasua. Sema pasua.
Pasua.
Sema pasua.
Pasua.
Sema pasua.
Pasua.
Sema pasua.
Pasua.
Sema pasua. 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 Karamasheta pali azaya. Kerabasaya. Hilo jiwe limepasuka kwa jina Yesu. Mwisho wa mateso na kilio na mizimu. Karupa pisa mandazia rita katuse feketea. Nafsi yangu ya kutamani. Asante, asante, asante. Aise, hebu mweke mic. Unahisi ulikuwa wapi? Kulikuwa na nini? Bado vita inaendelea. Wanasema kwa nini mnamchukua mtu wetu? Damu ya Yesu inafuta kila maagano yote. Maagano ya damu ya mbuzi,
Ndio.
damu ya ng'ombe, damu ya kuku, damu za watoto wachanga. Damu ya Yesu inene ukombozi. Karusa pa na ikomboa siku yake ya kuzaliwa.
Ile siku aliyozaliwa, ile siku aliyozaliwa, kitovu kilienda wapi? Ile siku aliyozaliwa naikomboa. Navunja agano, kifungo aina ya majani, yale majani yaliyotwangwa, yale majani yaliyotwangwa, navunja agano lake. Kuna kitu bado kinafanyika hapa. Uliingia kwa hewa, uliingia kwa upepo. 1 2 3. Come on, shapala iza bandeshi kapalia ripaya basita zika ya taraya. Sema tena fire.
Fire.
Sema tena fire.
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 Fire.
Sema tena fire.
Fire.
Mara mwisho sema fire.
Fire.
Karabashata ya bari. Inua mikono, sema kila kifungo kinachotokana na mizimu
Kila kifungo kinachotokana na mizimu leo kinaharibiwa Katika jina la Yesu.
leo kinaharibiwa katika jina la Yesu. Na hawatamiliki vitu vyangu. Hawatamiliki vitu vyangu. Wewe umechinja ng'ombe wapi? Tanga hiyo. Ng'ombe wangapi umechinja? Ili
Jana tukaota ng'ombe mkubwa tumemshika na kumchinja kwa ajili yake, nataka apoteze maisha huyo, afe yeye na mtoto wake.
kaota jana tena?
Jana usiku kaota, hajaisimulia tu.
Hajaisimulia tu. Unaona, aliota ng'ombe jana usiku ila hajasimulia.
Nataka kumchinja. Chinja, nataka kumchinja.
Ataka mchinje ng'ombe ili huyo apotee na mwanae. Unaona jinsi ambavyo ndoto ni halisi, eh? Na ukimuuliza ni kweli ameota ng'ombe. Sasa sikiliza, ndoto hiyo iwapate wapi? Iwapate wao. I say hiyo ndoto itakupata wewe mwenyewe. Una habari? Wote sema fire. Sema tena fire.
Fire.
Sema tena fire.
Fire.
Sema kila ndoto za maagano, za makafara, ninaziharibu kwa damu ya Yesu.
Kila ndoto za maagano, za makafara, ninaziharibu Kwa damu ya Yesu.
Naziharibu kwa damu ya Yesu.
Naziharibu Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ziharibike.
Ziharibike.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ziharibiwe.
Ziharibiwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema haribika.
Haribika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Rapa ya kata. Zimeharibika. Aende mahali pake katika jina la Yesu. Kumbe unaweza ukaa huko chini, kuna watu wako juu wanatumia ule uwezo wako, lakini Mungu akutetee.
Sifiwe.
Amen.
Kwanza mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nikijaribu kuangalia nyuma huko nilikotoka, familia niliyotoka na hapo nilipofika, namshukuru sana Mungu.
Mungu ni Ebeneza. Makofi jamani.
Lakini kwa upande wa ndoto ambazo zilikuwa zikijirudia, naona ziko kama maeneo mawili.
Mawili.
Eneo moja mara nyingi huwa najikuta ni kama vile tunawasiliana waliokufa.
Waliokufa. Naona hiyo.
Mara ya mwisho nimeota hata mbwa wangu mmoja aliyekufa nyumbani. Mbwa.
Mbwa.
Mbwa wa kike. Alikuwa anazaa alafu watoto wakafa. Alafu baadaye mbwa akafa. Sasa nikakumbuka, lakini mara nyingi ndoto za aina hiyo huwa nabatilisha.
Ukamuota. Subiri, alikuwa anazaa watoto wanakufa.
Yes. Lakini nilipo nikaibatilisha hiyo ndoto. Alafu nyingine ya aina nyingine tofauti. Inafanana na hiyo. Wakati mwingine naweza kuwa kwenye ndoto naendesha gari, lakini ni kama vile ajali nataka kutokea, lakini nikiamka huwa nabatilisha.
Unabatilisha.
Na sijapata ajali.
Hujapata ajali.
Nyingine mbili ambazo zinafanana ni ile kama unafanya mtihani.
Mtihani.
Ile ya mtihani Nikiwa najaribu kuita material ije ili niweze kuandika, najikuta kama kichwa kimekuwa kizito, mambo hayaji.
Hayaji.
Lakini mimi mwenyewe najiuliza, mimi nashindwaje hili? Sasa hilo limekuwa likirudia rudia, lakini kitambo kidogo. Sasa hivi kama vile imezimika.
Imezimika.
Lakini nyingine inayofanana na hiyo, mara nyingi huwa naota nawafanyia watu deliverance.
Pigia Yesu makofi, glory.
Lakini najikuta kama mimi mwenyewe nimefungwa sehemu, lakini nashindwa kupata connection. Hapa ni wapi ambapo mimi nimefungiwa? Najaribu kujiuliza, nikiota alafu baadaye inabaki kama ni kama vile maono. Sasa najaribu kujiuliza, hii ni wapi hapa mimi nilipofungiwa?
Mimi nimefungwa wapi? Ila wewe ukiota unafungua watu.
Nafungua wapi?
Watu wanafunguliwa.
Na labda niwaambie, mimi nikikushauri utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Unatoboa.
Poa. Pengine mimi siwezi kufanya hivyo, lakini nikikushauri utafanikiwa.
Pigia Yesu makofi. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna baadhi ya ndoto hapa amezizungumza. Na ndio maana kila mtu aliyeitwa ndani yake kuna kitu cha kimungu. Sema tena amen. Sema tena amina. Amezungumzia hapa kwamba mara nyingi anaota ndoto anafanya deliverance. Sawa? Lakini pia halafu wao wanatoboa, wanafunguliwa, lakini yeye anajiona kama amefungwa. Kwa hiyo tafasiri yake ni kweli ameshajitafasiria kwamba akikushauri utafanikiwa. Kwa maana nyingine kwenye maisha yake kuna watu amewashauri mpaka wengine wanaweza kuwa wana makampuni. Kweli sio kweli mzee? Wana makampuni kabisa na wamefanikiwa, na yeye bado hajawafikia. Amefungwa wapi? Lakini pia ndoto nyingine amesema anaota watu waliokufa.